Huduma ya maji inatolewa na jamii. Tumetembelea huduma ya maji inayotolewa na visima vilivyochimbwa na serikali kupitia DAWASA au vilichimbwa na wafadhili kama Jumuiya ya Ulaya kupitia Wizara ya Maji na DAWASA, au vilichimbwa na manispaa na vingine vimechimbwa na wananchi. Sasa vyote hivi tunakuja kuvisapoti. Hapa tupo kata ya Mzinga. Kata ya Mzinga ni maeneo ambayo hakuna mtandao wa bomba za DAWASA, lakini kuna mtandao wa bomba za jamii. Kwa DAWASA sisi tunachokifanya ni vitu vitatu. Moja, tunakuja kujenga treatment plant, chemba ndogo ya kuingiza dawa, kwamba maji yao yanapotoka yaende maji yana dawa. Cha pili, tutashirikiana na mwenyekiti wa kamati na management ya kamati kupanua mtandao. Kisima chapa ni kikubwa, kinaweza kudumia kata nzima ya Mzinga, lakini kwa sababu walikuwa na uwezo mdogo wa uwekezaji, wamehudumia eneo dogo. Kwa hiyo maji yako mengi kisimani, lakini yanafikia watu wachache. Kwa hiyo sisi tutasaidia kuongeza ile infrastructure. Cha mwisho ni taratibu sasa wa kutoa bili na taratibu wa kulipa. Tumekubaliana wale wateja wataunganishwa wote kwenye mtandao wetu rasmi na watapata bili kama wanaopata wananchi wengine wa maeneo mengine ya DAWASA, ili kurahisisha kulipa bili za maji na mwisho wa siku jumuiya ipate pesa yake nzuri tuweze kuboresha. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kata ya Mzinga initiative zimeshaanza na maji ya DAWASA yakifika ambayo yanatokea Kisarawe na Pugu, tutawakabidhi jumuiya. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kufanya PPP, Public Private Partnership. Kwa hiyo wanajumuiya tutawaacha waendeshe, alafu sisi tutakaa nao namna tunakubaliana namna ya malipo. Kwa hiyo ni namna pekee pia kuruhusu jamii isihusike na mambo yake, sababu huduma ya maji ni huduma ya kijamii. Kwa hiyo DAWASA hawezi kuwa kila kona. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanakamati, tunamshukuru sana mwenyekiti, tutawaprift kuongezea nguvu waweze kujiendesha. Kwa hiyo kwa maana nyingine kata ya pembezoni Kitunda, Mzinga, Makangarawe, Yombo, Buza tutazifikia na tayari tumeanza kuzifikia. Kwa hiyo niondoe pia hiyo tashushwi. Watu waliamini kwamba bila maji ya DAWASA sio maji. Hata haya ni maji. Kwa hiyo kuanzia sasa tutakuja kuongeza mtambo mdogo ya kuweka dawa ili maji yaende kwa wananchi na dawa. Cha mwisho, nitoe rai wale wote wenye visima vya maji ambao wanasambaza lazima wasajiliwe na DAWASA kwa vitu vitatu. Moja, tuangalie ubora wao. Cha pili, gharama ya maji ya kusambaza ni shilingi 1,663. Hiyo ndio bili rasmi ya maji ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Kwa hiyo yote anayosambaza maji hata kama ana kisima kashika 2,500 anakwenda kinyume na taratibu ambao upo wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe, na tayari tumeshachukua hatua mbalimbali, wajitokeze tuwasajili na mwisho wa siku tuwasaidie kuweka dawa kwa maji yao, ili hata kama unasambaza sisi tuyajue na tuwapa certificate na maji yawe safi na salama. Kwa maana hiyo tunao confidence sasa kwamba mwakani Juni asilimia 95 ya maji Dar es Salaam inafanyaje? Inawezekana. Ningesema ile nyingine lakini.